Mungu anahusika kwenye uumbaji ndani ya tumbo la mwanamke. Anahusika vipi? Tuangalie Yohana wa kwanza sura ya 4. Sura ya 4 tuangalie ule mstari wa pili, wa pili b na mpaka wa tatu. Wa pili b unasema hivi: kila roho ikilio kwamba Yesu Kristo amekuja katika mwili yatokana na Mungu, na kila roho isiyokiri Yesu haitokani na Mungu. Na hii ndiyo roho ya mpinga Kristo ambayo mmeisikia kwamba yaja na sasa imekwisha kuwako duniani. Angalia kipointi changu, kuna neno hapo roho, na ukiangalia hii roho ni roho ya herufi ndogo. Maana yake hii roho ya herufi ndogo, maana yake inamaanisha roho ya mtu. Kwa sababu kwenye Biblia ukiangalia kuna roho ya herufi kubwa na kuna roho ya herufi ndogo. Ukiona imeandikwa kwa herufi kubwa ujue inamaanisha roho wa Mungu, Roho Mtakatifu. Lakini ukiona imeandikwa roho ndogo ujue inamaanisha mwanadamu. Kwa maana hiyo anasema kwamba anapozungumzia kwamba roho anayekiri, maana yake ni nini? Nataka kuambia kwamba hivi mwanadamu ni roho au mtu ni roho. Tuseme mtu, tusiseme mwanadamu. Mtu ambaye Mungu alisema tuumbe mtu kwa sura na mfano wetu ni roho. Unaona? Lakini sasa hii roho ili iitwe mwanadamu inahitaji kuwa na mwili. Hii roho ili iite mwanadamu inahitaji kuwa na mwili. Na huu mwili sasa unafanyika wapi? Huu mwili unafanyika, unaumbika ndani ya matumbo ya wanawake, mimi na wewe. Ndio maana anasema kwamba umepewa kusudi. Yaani wewe mwanamke una nafasi ya ajabu mno, nafasi nzuri. Ndio maana Mungu alipokuumba akasema kwamba hivi nimeumba chema. Ni kwamba hivi umepewa nafasi nzuri mno. Nijivune tu kwamba hivi nafikiri hata kuliko wanaume. Lakini kiukweli tumepewa nafasi nzuri mno ya kuumba. Kuna vitu ambavyo vinaumbika vya mwanadamu vinaumbika ndani ya matumbo yetu. Sio mimi ninayesema, ndivyo maandiko. Unaweza ukajiuliza huyu Karo haya kayatoa wapi? Nimeyatoa kwenye Biblia umuhumu, nimesoma kwenye Biblia. Angalia Muhubiri 11 mstari wa 5. Muhubiri 11 mstari wa 5. Hadi najisikia raha raha vile. Muhubiri sura ya 11 mstari ule wa 5, neno linasema hivi hivi: kama vile wewe usipojua njia ya upepo ni ipi, wala jinsi mifupa ikuavyo tumboni mwake mjamzito, kadhalika huijui kazi ya Mungu afanyaye mambo yote. Sikia jinsi mifupa ikuavyo tumboni mwake mjamzito. Hii ina maana kwamba mifupa hii inaumbika huku, inatengenezeka huku ndani ya tumbo la mwanamke, ndiko inakotengenezeka mifupa. Mifupa ndiko inakoanza kutengenezeka, inakuwa, inajiunga ka mkono, ka kidole, ka kiguu, mbavu, shingo, kichwa. Ni ndani ya nini? Ya mwanamke, mpaka anatokea mtu aliye kamili, mwanadamu. Maanake nikizungumzia mtu ni ile roho ya mtu ambayo hiyo ni kazi yake Mungu ye mwenyewe huko, anajua jinsi anavyoitengeneza huko, lakini habari ya mwili inakuja kutengenezeka ndani, inaumbika ndani ya tumbo la mwanamke. Tuendelee, tuangalie Isaya 44. Unaweza kusema Karo sijakuelewa elewa. Utanielewa tu, ngoja tuangalie Isaya 44. Najisikia vizuri sana. Isaya 44. Isaya 44. Tuangalie ule mstari wa pili, alafu tutasoma na mstari wa 24. Mstari wa pili unasema hivi: Bwana aliyekufanya na kukuumba toka tumboni, yeye atakayekusudia, yeye atakayekusaidia asema hivi, usiogope yeye Yakobo mtumishi wangu, na wewe Yeshuruni niliyekuchagua. Huo ni sura ya pili, lakini pointi iko hapa. Bwana aliyekufanya na kukuumba toka tumboni. Aha, kumbe uumbaji unafanyika Tumboni. Haya, tuangalie ule mstari wa 24. Mstari wa 24 anasema kwamba Bwana mkombozi wako yeye aliyekuumba tumboni. Aha. Tumboni. Uumbaji unafanyika tumboni. Mifupa, nyama, damu zinafanyika tumboni. Mwa nani? Mwa mwanamke, na wala si tumboni mwa mwanamke, mwa mwanamume. Ni tumboni mwa mwanamke. Hata ndio maana sasa tunakuja. Kwa nini Mungu hakumleta mkombozi wetu akamleta tu tukaona tu kitoto kimetokea, kitoto kimetokea, kimeanza kukua, kimekua, kimefikisha umri wa kuanza kufanya kazi ya ukombozi, kikaanza kufanya kazi ya ukombozi, hatimaye akakamatwa, akapigwa, akafa, hatimaye akafufuka, na kuwa hai mpaka siku ya leo, tukajua kwamba hivi yeye ndiye mwana wa Mungu. Kwa nini Mungu hakufanya hivyo? Kwa nini ililazimika apite ndani ya tumbo la mwanamke? Oh, majibu haya hapa yako Yohana sura ya kwanza. Angalia mstari wa 14. Mstari wa 14 anasema hivi, naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Shika pointi, naye neno alifanyika mwili. Aha. Tuendelee, nitakupa majibu. Tuangalie. Angalia tena Wafilipi sura ya pili. Filipi sura ya pili mstari ule wa 5 tutasoma mpaka wa 8. Neno la Mungu linasema hivi: iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu ambayo ilikuwamo pia ndani ya Yesu, ya Kristo Yesu, ambaye yeye mwanzo alikuwa yu namna ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho, bali alijifanya kuwa hana utukufu, akatwaa namna ya mtumwa, akawa ana mfano wa mwanadamu. Tena alionekana ana umbo kama mwanadamu, alijinyenyekeza akawa mtii hata mauti, naam mauti ya msalaba. Alifanyika mwili, akawa mfano wa mwanadamu. Tuendelee kidogo. Ebrania, tuangalie Ebrania sura ya pili. Ebrania sura ya pili, angalia ule mstari wa 14, tutasoma na mstari wa 17. Anasema hivi, mstari wa 14 anasema hivi: basi kwa kuwa watoto wameshiriki damu na mwili, yeye naye vivyo hivyo alishiriki yayo hayo. Aha, angalia mstari wa 17, anasema mstari wa 17 anasema hivyo ilimpasa kufananishwa na ndugu zake katika mambo yote, apate kuwa kuhani mkuu mwenye rehema, mwaminifu katika mambo ya Mungu, ili afanye suluhu kwa dhambi za watu wake. Aha. Kwamba kwa kuwa sisi tumeshiriki damu na mwili, maana yake ni kwamba kwa kuwa sisi tumeumbwa kwa damu na mwili, basi ilimpasa naye Yesu Kristo apate mwili. Na ndio maana Yohana kule sura ya kwanza mstari ule wa 14 anasema kwamba hivi akafanyika mwili. Na ndio maana huko akasema alikuwa namna ya Mungu, lakini ikamlazimu awe mwanadamu, mfano wa mwanadamu. Maana yake ni kwamba ili Yesu Kristo awe mwanadamu, ili Yesu Kristo awe na mwili kama sisi, ilimlazimu apite kwenye tumbo la mwanamke ambaye ni nani? Ni Mariamu. Kwa maana hiyo jibu linakuja kwamba Yesu Kristo alipita kwa mwanamke ili kupata mwili. Hii inathibitisha kwamba mwili unapatikana ndani au unaumbika ndani ya matumbo ya wanawake. Naomba unielewe vyema, ndani ya matumbo ya wanawake. Mungu humu ndani ya tumbo hashushi katoto kadogo akakashusha mle paa, alafu kakaendelea kukua kukua kukua, kakawa hadi size ambayo kanatakiwa kutoka ya miezi 9. Kule ndani Mungu anaumba ule mwili, alafu anaachilia roho tu ya mtu ta, alafu vingine anaendelea kuviumba huku huku ndani ya mwili. Ndio maana kwa wale ambao wanajua madaktari au hata wanawake wenyewe wanajua, ambaye mtu ambaye unakuta mimba imetoka ikiwa ndogo sana huwa ni bonge tu la damdamu. Ikiendelea kukua sana kanakuwa tu kadude keupe keupe. Alafu baadaye ndio kanaanza kuonekana kamtu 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 kamtu.
Kwa maana hiyo anakuwa kama bonge la damdamu mwanzoni, alafu baadaye anakuwa, zile nyama zinaendelea kujiunga, zile mishipa inaendelea kujiunga, ile damu inaendelea kusurvive huko ndani, inapita pita kwenye mishipa kote huko. Hiyo ni kazi ambayo inafanyika ndani ya tumbo la mtu. Mifupa inaanza kutokea kwenye bonge bonge la damu, kunaanza kuonekana mifupa ndani yake, vitu vigumu, meno yanaanza kuonekana huko ndani, yanaanza kuumbika huko ndani, lakini ni ndani ya nani? Ndani ya tumbo la mwanamke. Tunaweza kusema nini basi? Tunaweza kusema kwamba mwanamke ni muumbaji pamoja na Mungu. Mwanamke ni muumbaji pamoja na Mungu. Tunaweza kusema mwanamke ni kiwanda cha kutengeneza mwili kwa ajili ya roho. Hiyo ndio point ya somo langu lote, kwamba mwanamke, jitambue leo, wewe ni muumbaji pamoja na Mungu. Wewe ni kiwanda cha kutengeneza miili ambayo roho za watu zinakaa ndani yake. Maana wewe ni roho uliyeko ndani ya kasha ambalo ni mwili, ambalo linapatikana kwenye tumbo la mwanamke, ambalo mwanamke na Mungu ndio wanafanya hiyo kazi ya kuumba huku ndani. Sio Mungu peke yake. Ndio maana unaambiwa ule vizuri, ukae usiwe na stress, sijui unywe dawa gani ili damu iwepo kwa mtoto, ili sijui mtoto akue vizuri, awe na mwili vizuri. Ni muumbaji. Kwa maana hiyo kusudi kubwa la Mungu la kumuumba mwanamke ni yeye mwanamke afanyike kuwa kiwanda cha kutengeneza hii mwili. Yaani kwamba ndani ya mwanamke kuwe kunatengeneza miili hii ya watu ambayo roho za watu Mungu anaachilia ndani yake, na hawa watu wanajiongeza. Hilo ndio kusudi kubwa la kumuumba mwanamke, na ndio kusudi kubwa la kusema huyu hawezi kukaa peke yake, anahitaji msaidizi. Na ndio kusudi la kusema we mwanamke ni mlinzi wa mwanaume. Yote ni kwa sababu hiyo, ili kujiongeza. Kwa hiyo mwanamke, jitambue leo kwamba wewe una kusudi, Mungu amekukusudia mambo makubwa mno, tofauti na jinsi ambavyo wewe unavyojitambua na wewe ambavyo unajifahamu na wewe ambavyo unajijua. Umejiweka kuwa mnyonge, umejiweka ovyo ovyo tu kihasara hasara, wakati una kazi kubwa. Wewe ni kiwanda, wewe ni kiwanda ambacho Mungu anafanya kazi pamoja na wewe ili kutimiza lile kusudi alilolikusudia la kutengeneza uzao wenye kumcha yeye. Bwana Yesu asifiwe.